Nasaha wangu wa mwisho Tanzania, natoa nasaha watu aulinde amani wa nchi yao, awe nyuma ya kiongozi wao, asisikilize watu ambaye wanatengeneza fitna ya kidini, fitna ya kiubaguzi fulani, watu fulani, watu wa mashariki yako hivi, watu magharibi yako hivi, watu dini fulani hivi, au matabaka fulani yuko hivi kwa rangi. Watu wasikilize hao. Tanzania imebeba watu wote, wana kabila kadha na lugha kadha na rangi kadha na dini tofauti. Sasa tuangalie maslaha ya nchi yetu. Waislamu asikudanganye na Watanzania asikudanganye mtu ana lengo yake fulani, lakini mara nyingine huenda anatumia shati ya dini au imani fulani, lakini asikudanganye. Tulinde amani nchi yetu. Na mara nyingi mimi nasema, labda nakumbuka TV Imani nimesema, katika Africa TV nimesema, Africa TV 2, na leo nasema na taendelea kusema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tanzania kubwa kuliko mimi na wewe. Kama tutavuruga nchi hii, watoto wetu watakaa wakimbizi. Hawa wakubwa wana hela wanakimbia kukaa kule mahoteli nchi, Mungu asijalie. Lakini mimi na wewe hao walala hoi, mimi na wewe tutaathirika na tutaachia watoto wetu kitu mbaya sana.
Wengine hata pasipoti hawana.
Wengine hata passport, wengine hata kitambulisho hana. Sasa tumgobe Mungu, ufungue akili yako. Kila mtu anaongea social media, Facebook, asikudanganye. Akili yako unayo, linda amani ya nchi yako. Tanzania sisi tunajulikana kisiwa ya amani na watu wa amani, na tuombea nchi yetu kila sala zetu. Allah ajalie uchaguzi hii atapita kwa salama, na baada ya uchaguzi yuko maisha, lazima tuishi na watu siasa.
Kabisa.
Mimi sitaki kuingilia mambo siasa yao. Ana Sheikh Al-Albani anasema katika siasa ukae mbali na siasa. Unasikia vizuri? Katika siasa ukae mbali na siasa. Umeona vizuri bado jana?
Ushaelewa, ukae mbali na uchukue tahadhari yani.
Lakini maana yake ni mina siasa tarku siasa, maana yake ni katika siasa yenyewe sisi washeikh tukae mbali na siasa. Tumachie watu siasa na watu wao. Sisi tuendelee na dini yetu, tusiingilie mambo ya siasa.
Siasa.
Siasa na watu wao. Leo wako pamoja, leo adui, kesho wako rafiki. Mambo siasa. Sisi tuangalia maslaha ya nchi yetu na amani ya nchi yetu.
Asante.